Bali ilikuwa ni goli la wazi kabisa.
Vile vitu wala mimi nishaizungumzia sana. Hata ile juzi wakati Kevin Jela anakosa ile mechi ya aliyotokea sana ile. Sasa nafasi kama zile hazitokei mara kwa mara kwenye michuano mikubwa kama hii.
Yaani kweli.
Ukipata nafasi kama ile itumie. Kuna riba ingine ilitokea jana. Charles M'Mombwa. Itumie basi. Unashindwa kuitumia. Achana na masuala ya wawekezaji. Ila tunazungumzia uhalisia wa football ambavyo unapaswa uwe.
Yaani
Unahitaji ushindi wa kwanza michuano ya AFCON, unahitaji kufuzu. Nafasi kama zile unapaswa kufanya kuzibadilisha kwa magoli. Jafari Kopa Moshi Kilimanjaro, asante. Lakini mwingine ambaye ameshiriki na sisi ni Michael Kwebe. Tupata vizuri kabisa kutoka Lusaka, Zambia moja ndiko ambako anatufuatilia kwa wakati huu. Okay. Kwa hiyo Charles M'Mombwa jana amekosa nafasi licha ya kwamba alifunga goli kwenye mechi dhidi ya Nigeria. Sasa matarajio na matumaini makubwa ni mechi dhidi ya Tunisia. Hii ni Tanzania.
Yes.
TAIFA STARS. Kwa mtu aliyocheki mechi ya jana ambayo Tunisia amekandwa za kutosha. Maana kile kichapo ni kizito sana kile.
Goli za haraka haraka.
Kichapo kizito sana. Na kama si mambo ya VAR tu, kuna ile goli la mapema ambayo imefunga Osimhen. Osimhen alifunga goli wakati ule.
Likakataliwa.
Ikawa offside yeye. Kwa hiyo zimefika 4. Jana hii game bwana ilikuwa na magoli 5 game nzima. Nigeria anashinda 3-2. Tunisia tumemshuhudia jana. Nigeria huyu sisi alitufunga goli 2-1. Tulikaba vizuri na tulishambulia. Bwana, tunamzuia Tunisia kweli mechi inayofuata?
Mchezo mgumu.
Maana kundi linashawishi kwamba Stars akishinda mbele ya Tunisia anafikisha alama 4 na anafuzu. Wakati matarajio kwa hesabu za ukiwaki Nigeria mfunge Uganda. Nipe tathmini bwana. Tunachokiota ni ndoto kweli ambayo inaweza kutimia ama tuachane na hii ndoto?
Ni rahisi kuota mpira ukiwa hujachezwa.
Yeah.
Ndio maana mara nyingi wataalamu huwa wanaangalia dakika 15 za mchezo. Kwa hiyo nadhani tusubirie mchezo wenyewe, lakini kiuhalisia mpaka sasa Tunisia yuko kwenye nafasi nzuri kushinda sisi kwa nje ya uwanja, kwa tathmini ya nje ya uwanja, kwa performance ambayo wameionyesha, Tunisia imeonekana ni timu ambayo inafunga magoli. Kwa sababu mechi ya kwanza wameshinda 3 dhidi ya Uganda, mechi ya pili wameshinda mpata goli 2 dhidi ya Nigeria. Maana ni timu ambayo inaweza kufunga magoli. Safu yao ya ushambuliaji ni safu ambayo imeonekana inaweza kupata magoli. Ndio maana Tanzania mpinzani wa aina gani?
Ndio.
Bao 5 mechi 2. Sisi bado tunaonekana kuna hiyo changamoto kidogo. Tumepata goli mechi ya Nigeria moja, Uganda tumepata goli la penalty. Obvious goli 2, lakini unaangalia matumizi yetu ya nafasi pia hayako sio mazuri sana. Magoli ambayo tumekuwa tunatengeneza kwa hata kwa nafasi ambazo sio nyepesi pia tumekuwa tunatumia vizuri. Kwa hiyo tunakutana na mpinzani ambaye tayari ameshaonyesha anaweza kufunga, lakini pia ana wachezaji ambao wana ubora, mchezaji mmoja mmoja, wanacheza ligi kubwa na wanacheza vizuri, kina Hannibal Mejbri wa Burnley,
Ambaye amepita United,
kina Talbi hao pesa Sunderland. Kwa hiyo wana wachezaji ambao ni wazuri by the way na wanafanya vizuri. Kwa hiyo kufungwa na Nigeria sidhani kama ni story kubwa sana, kwa sababu ni timu ambayo imekuwa inasumbua nayo. AFCON iliyopita nakumbuka Tunisia alimfunga Nigeria bao moja kama unakumbuka. Yeah. Kwa hiyo ni timu ambayo wamekuwa wakikutana wanapeana changamoto, lakini siku ya jana Nigeria alianza mechi vizuri, ana wachezaji ambao wana quality, tuliona hata kwetu wakipata nafasi hawaleti masiara kabisa. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni mgumu kwa pande zote mbili kwa nature ya uhitaji wa matokeo. Tunisia anahitaji matokeo na Tanzania naye anahitaji matokeo zaidi pia. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao ukiangalia kwa characteristics hizo hauwezi kuwa ni mchezo mrahisi, lakini ukipima kwenye mizani unaona Tunisia ana nafasi kubwa kushinda sisi, lakini tusubiri tuone kama tutajipanga vizuri, kama tutaweza kutumia nafasi ambayo tunazitengeneza, tunaweza kujikuta basi tuko kwenye nafasi nzuri. Ni ngumu sana kukata tamaa kwa sababu ukiangalia Tunisia pia ni timu ambayo inafungika. Wanacheza open football, wana makosa yao mengi pia kiulinzi ulinzi. Kwa hiyo inahitaji uwe na timu ambayo iko timamu kwenye kushambulia, kwamba ukipata nafasi mbili tunaweza tukaconvert moja au zote, inaweza ikatuweka mchezoni mbele, na naamini kama tunaweza kupata goli la mapema inaweza ikatusaidia kwa sababu uwezo wa kulinda tunao na aina ya wachezaji wa kulinda tunao, lakini kama tutaendelea kuanza slow hivi kila game, Tutajikuta mnakimbiza game, kitu ambacho sio rahisi kwa mechi ambayo inahitaji matokeo.
Tuna mistake kwenye safu ya ulinzi kama ulivyogusia. Tumefunga magoli ya vichwa kwenye mechi zote back to back.
Crosses.
Mechi ya kwanza wametuwini ya Nigeria. Mechi ya jana Uganda ametuwini.
Tunakaba watu.
Nakaba watu, sio maeneo.
Sio maeneo.
Sio maeneo.
Yaani magoli aina moja.
Yaani siku moja pale mwenyewe anakimbia hata pale ni kama alilose balance ya miguu.
Tunakaba Jamaa ana nguvu sana.
Maana Akana dumbuka peke yake afu mjomba akaenda ile diving header sometimes unaweza kuizungumzia. Awini pale pale.
Tunakaba watu.
Mechi na Tunisia kama ulivyozungumzia kwamba na wenyewe wanafungika. Ila wako wepesi sana kwenye kutengeneza nafasi. Na hata kwenye matumizi ya nafasi of course wapo vizuri.
Ni moja ya timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana.
Mimi nakiona kuelekea kwenye game inayofuata, tunaweza tukapunguza ama tukaclear kabisa, tusifanye mistakes zozote, kwa kuwa ni matukio fulani yanayofanana. Mechi ya Nigeria na jana ni yale yale.
Yes. Ni ngumu kwa sababu tunaenda kucheza mechi ambayo tayari tuna pressure yani ni decider. Yaani mechi ya wiki ijayo inaweza tubaki Morocco au turudi Dar es Salaam.
Ya maamuzi.
Kwa hiyo ni mechi ya maamuzi. Na mechi ya maamuzi huwa inahitaji utimamu zaidi na utulivu pia. Kwa sababu tulikuwa tunajitahidi some parts of game, lakini bado hatujaweza kuonesha nini kama timu tunacho. Hiyo ndio imekuwa changamoto yetu kubwa.
Kwamba kwenye mechi zote mbili tulizocheza mpaka sasa hivi hakuna kitu kinatu identify kwamba Stars bwana.
Bado huoni?
Haikionekani?
Bado.
Ah, we, Tushaona sasa hizi yani kuna idea ya kiuchezaji bwana chini ya Gamondi kwenye hizi mechi mbili, achana ya Kuwait.
Kipi? Nimekwambia mwanzo, idea ipo. Lakini utekelezaji wa hizo idea za mwalimu huzioni. Yaani unaweza kuona dakika mbili
Mpaka sasa hizi ukiangalia timu hatuonekani siri bora kwenye lipi? Kwenye kulinda au kushambulia?
Timu katikati haitembei, bora kulinda.
Bora kulinda.
Timu katikati haitembei.
Sasa hizi ukizungumzia Stars kwenye AFCON, unazungumzia defensive.
Tunaongelea defensive na bado tunaruhusu goli. Yaani hapo utamgusia Foba, labda Baka kidogo, Mwamnyeto wao. Ndio wachezaji wetu bora mpaka sasa.
Ila kwenye kiungo hamna mtu anaweza kumpick bwana, kafanya kitu.
Hapana.
Sasa ushambuliaji pia of course ni kama bahati bahati Yeah.
Huko ndo hakuna kabisa. Huko ndo hakuna kabisa.
Kwa hiyo bado hatuna kitu.
Kiungo chetu hakiwezi kupiga pasi vertical za kunyoka hivi, hakuna.
Hakuna.
Pasi nyingi zinapigwa side pembeni kwenda.
Kwa hiyo Faisal jana ongezeko lake kesi imekuwa ni ile ile.
Yaani bado hatuna yule mtu wa kupiga zile pasi ngumu za kupiga kambani. Tunaona mtu anafanya kama Mutiaba kipindi cha kwanza alizokuwa anazipiga, au hata kina Allan Okello, tulikuwa tunakosa mtu wa hivyo. Kitu ambacho kinawawia ugumu hata washambuliaji. Yes, washambuliaji wetu wa jana kiwango bora sana. Lakini moja ya kitu ambacho nimekuja kuona kinakwamisha hata performance zao ni mazingira aina ya mipira pia ambayo wamekuwa wanaipokea. Yaani aina ya mipira wamekuwa wanapokea ni migumu, ipigwe long utegemee Kevin John awin against wale walinzi warefu kama wale, kitu ambacho ni kigumu.
Unaamini kwenye engo ya hizi hamasa zinazozungumzwa, unaona watu wanaingia dressing room kwa sijui milioni mia ngapi sijui na nini, zinatengeneza pressure.
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Hamasa kitu cha kawaida tu. Lakini
Tusimwachie kocha afanye kazi yake.
tuweke Tuweke hamasa na hapo kwenye kutafuta quality. Yaani kama tunavyoweka hamasa kwenye hizi timu zetu hii, basi tuweke na hamasa kwenye kutafuta Quality, yeah.
Quality. Kwa hiyo tusiwekeze tu hamasa
Hamasa ni kitu kizuri. Kupush watu ni sipingi sana. Lakini natamani pia kuona hamasa ya ubora wa wachezaji.
Okay,
Ambao sasa realistically tunaweza kuwa nao. Maana kuna wale kama tuko na discuss juzi hapa. Wale realistically hatuwezi wapata.
Kuelekea 2027.
Bado kesho kutwa tu. Bado mwaka mmoja obvious. Yaani tuna mwaka mmoja tu wa maandalizi tena. 27 mashindano yale pale.
Na mwaka wenyewe ndio huu hapa tunaingia kesho.
Bado siku 4 tu.
Okay. Mwanangu vipi bwana? Juzi maana tumekaa tumezungumza hapa Okello, Okello, Okello. Vipi bwana? Comment yako.
Umemuona bwana mdogo? Vizuri.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Ah, wewe bwana utani.
Faisal alisema haingii pale.
Sasa ngoja nikwambie, sijasema Faisal. Sio mimi nafanya na tips. Mimi nilikuwa nakwambiaje? Jana kati ya Allan Okello na Faisal uwanjani, nani alikuwa na kiwango bora? Wewe unaangalia mpira.
Mimi Mtanzania kaka.
Sasa mbona unaita uzalendo? Yaani bwana mdogo ukitaka kukosa penalty. Hakuwa na mchezo mbaya.
Of course.
Alikuwa na threat nyingi sana uwanjani.
Nakubaliana.
Kwa sababu naweza nikakutajia takwimu zake hapa.
Naweza kuwa nazo kwa jana.
Kwa siku ya jana kapiga pasi 32, 25 zimefika, kakosa penalty, kapiga mashuti matano on target matatu, ambayo yote unaona ni ubora wa Foba.
Faisal hakupiga shuti lolote.
Hakupiga.
Alipiga moja ile ambalo kwa off target.
Kagusa mipira mara 54.
Faisal.
Okay, yeah.
Okay. Pasi ngapi?
Dribble moja imefanikiwa.
Msa pasi ngapi?
Pasi 35. Kapiga pasi 32 zimefika 25.
Yeye Faisal kapiga 31 zimefika 26.
Na ni kiungo.
Asilimia 84.
Kiungo.
Yeah. Katika dakika 84 pia lazima ujue.
Ndio maana nakwambiaje, bwana mdogo apate na kukosa penalti, hakuwa na mchezo mbaya. Hakuwa mchezo mzuri. Tena hususan kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza alikuwa na mechi nzuri sana. Alitusumbua sana ule upande wa kulia kule. Saves tatu za Foba za maana zimeenda kutukipu mchezoni.
Hii kesi itakutana Jumatatu. Kutana na msajili hapa.
Ngoja aende Yanga nakwambia.
Okay, anyway, sasa aende Yanga nani?
Allan Okello.
Ah, Okello bado mimi nasimamia wewe.
Mchezaji mzuri.
Yanga wala Simba. Endelea kucheza ligi hizo za timu. Labda kama anaenda timu gani? Hizi F, TF, nani Singida,
Azam.
Azam sawa.
Wewe ndio ukatae.
Sawa. Maana sioni kama hapo kwenye pressure kubwa kiasi hicho. Anaweza kaini pressure for. Bwana, tupo kwenye dirisha la usajili eh?
Yeah.
Kuna timu hapa zilifukuza makocha. Sijui kama ulifanya tathmini kwa timu ambazo zimefukuza makocha. Kwa mfano tuende kwa msimamo tu. JKT Tanzania hajabadili.
Yeah, hajabadili.
Young Africa wamebadili.
Wamebadili. Yeah.
Moja hiyo.
Yeah.
Pamba hawajabadili.
Yes.
Mashujaa hawajabadili.
Mbeya City wamebadili.
Simba, twende kwa msimamo.
Simba makocha wamebadili.
Wa pili we. Namungo hajabadili.
Yes.
Mtibwa timu the way ilivyokuwa imeanza, of course kuna ongezeko la kocha. Japo hatuwezi kusema kwamba tuseme mbadili afanye, maana Juma alianza na timu. Kuna mmoja amekuja mbele sasa.
Wameongeza kocha.
Wameongeza kocha. Kwa hiyo tumtoe kwenye engo ya kufukuza kocha.
Si walikuwa walipigwa faini?
Nakumbuka. Simba alikuwa kwenye mchakato.
Wao na Dodoma Jiji.
Fountain nao alianza nafikiri na aliyopo sasa hivi. Mohamed Musa yupo eh?
Kocha alikimbia.
Okay.
Fountain Gate ndio mwalimu wao alipotea
Kwa hiyo hao wamebadili watatu. Azam na Pamba.
Hapana.
TRA yupo nani? Etienne?
DJ.
Ndio Rangiji.
Yes. Hapana pia.
Coastal mtu alianza pale.
Wamebadili.
Sawa. Tuweke watano. Singida Hawa wataenda kubadili.
Hapana. Jambo la muda.
Wataenda. Lakini Mbeya City wamebadili.
Sita hii.
Sita. Dodoma
Wao walianza bila kocha mwenyewe.
Walipigwa adhabu.
Walipigwa faini.
KMC wamebadili. Kwa timu ngapi hizo?
7.
Timu 7 katika raundi 10 ambazo zimechezwa za ligi.
Katika timu 16.
Wengine 9, wengine 6. Katika timu 16.
6.
Na timu zimebadili ngapi? Timu ngapi? Timu 7.
Yaani almost nusu.
Nusu ya timu.
Yaani ukitoa nao wengine ambao walianza na walimu wengi. Yaani tukiweka nao ambao wameongezea zinafika timu 11.
11. Okay, Dodoma pamoja na Mtibwa wakiongeza, si ndivyo? Okay, kwa hiyo tupate idadi ya timu 7. Kwenye hizo timu 7 kulikuwa kuna sababu za wachezaji. Ubora wa wachezaji ulikuwa uendani na mahitaji ambayo wanayataka kwa wakati ule.
Na performance pia.
Performance za wachezaji wao. Na kuna wengine wameonyesha kiwango.
Yes.
Miongoni mwa mazungumzo yako hapa studio kuna mtaja mtu mmoja kutoka JKT Tanzania anaitwa Karabaka Sambani. Kafunga funga sana.
Moja ya
Sijui na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu walikuwa wanahoji kwa nini hajaitwa kwenye michuano ya AFCON, goli 4 amefunga.
goli 4 Yes.
Sasa Karabaka kagusia.
Ndio ndio unaita kile kibabage kweli.
Na hajacheza hadi sasa.
Hajacheza dakika hata moja.
Karabaka bwana, huyu ni nyota wa JKT Tanzania, lakini anacheza pale, ametokea Namungo, lakini bado ni nyota ambaye ni mali ya kikosi
cha Simba.
Cha Simba. Salehe Kikuya Karabaka goli 4, Popita ndo na goli 5. Hivi top scorer na wa pili wote wajaitwa.
Wote wa JKT.
Wale kuu wote wa JKT. Popita naye JKT goli 5. Salehe Karabaka goli 5, goli 4, wote hawajaitwa. Karabaka anakuambia kwamba popote anapoenda msimu huu Yaani sio utu, ila popote anapoenda kikosi cha kwanza yeye yumo. Je, ukirejea Msimbazi nafasi ipo? Majibu yake ni haya hapa kutoka kwa Karabaka.
Yote ambayo yanaendelea nyuma ya pazia sijui kwa kweli. Kwa vitu kama hivyo sitaweza kuna nini kuzungumzia kwa sababu mimi mchezaji wa JKT na mkataba JKT. Mimi ni kweli nipo kwa mkopo.